Elimu maalum. Karibu sana Charles.
Asante sana.
Naam, tumeona mafanikio ya kijana huyu Augustino Ilomo.
Naam.
Kama mtaalam pengine hali ikoje ya upatikanaji wa elimu maalum hapa nchini?
Kwanza tuseme kwamba tumpe kongole kwa kufikia hapo, kwa sababu wengine wana mikono na miguu na kila kitu, lakini wameshindwa kufikia hapo. Tuna zero nyingi tu za watu ambao wamekamilika, lakini yeye akajitahidi kufikia hapo. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu kwanza. Lakini tukizungumzia kwa hali ilivyo, tukisema kwamba upatikanaji wa elimu hii ya elimu maalum kidogo bado kuna changamoto. Kama unavyoona mama yake mzazi analalamika kwamba wheelchair, kiti mwendo kile bado kwake ni tatizo, lakini mtoto kashafaulu anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa, bado kuna changamoto. Kwa hivyo tunapaswa kuitoa jamii kwa pamoja, sisi tuweze kumsupport mama kama huyu ili aweze kufikia lengo la mtoto wake.
Jamii yenyewe Charles, inauelewa kwamba kuna elimu hii ya elimu maalum kwa watu hawa ambao wanahitaji maalum, wanajamii wenyewe?
Naam. Kitu ambacho kinasikitisha na kikubwa sana, watu hawa tunaishi nao, lakini uelewa kwa jamii bado ni mdogo sana, kwa sababu yamkini mtoto kama huyu kwa mzazi mwingine ambaye ni mwepesi wa kuvunjika moyo, unaona yeye alisema alivyoona akapata mtoto kama yule, alipokea kama ni tunu kapewa na Mungu. Lakini sisi wanadamu kuweza kujifunza kujua namna ya kuishi na watoto wenye mahitaji maalum imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu ya hiyo namna ambayo tunawachukulia.
Sawa sawa. Kwa upande wa sheria, pengine kuna wanajamii ambao pengine hawapendi kupeleka watoto wao shule ama wanakuwa hawaoni vizuri kwamba kuona na mtoto ambaye anahitaji mahitaji maalum.
No, no.
Na pengine wanaamua kuwaficha hawa watoto. Kwa upande wa sheria inasemaje katika kuwalazimisha hawa watoto kupeleka shule? Sheria inasemaje hapa?
Kama ilivyo ada kwamba sheria ni msumeno, unakata kote. Usipopeleka mtoto wa kawaida ambaye hana mahitaji maalum shuleni utawajibishwa, na kadhalika usipopeleka mtoto mwenye mahitaji maalum katika shule utawajibishwa. Lakini je, jamii peke yake, ukiona mtoto ambaye ana ulemavu, ni wangapi wanaenda kuripoti kwenye serikali za mtaa kwamba nyumba ile na mtoto mwenye ulemavu? Yamkini kwa mfano huyu bwana Ilomo, yeye unaweza kaona kwamba ana ulemavu wa aina zote, ana lower extremity and upper extremity, kwa maana kwamba ana ulemavu wa chini na ulemavu wa juu, lakini ameweza kutumia kichwa ambacho kidogo kinaweza kuwa na mishipa iliyokaa vizuri. Lakini mzazi mwingine ambaye hana moyo na kuona kwamba hii ni kama laana, na jamii nyingine ambayo inachukulia kwamba yule amepata mtoto mwenye laana au ni mkosi, hawezi kwenda kuripoti. Lakini kwa sasa hivi mtoto ambaye anakuwa na mahitaji maalum anapaswa kupeleka tu katika shule za kawaida ambayo tunasema elimu jumuishi, na akaweza kusoma na kufanikiwa kama alivyofanya Ilomo.
Sawa sawa. Kabla tujaingia humo, ulinifahamisha kwamba una uzoefu wa takriban zaidi ya miaka 5, Miaka 6 katika ufundishaji wa elimu maalum.
Miaka sita.
Namna ya ushiriki wa sekta binafsi katika kuanzisha ama kuanzisha shule zenye mahitaji maalum kama hizi ambazo serikali inazitengeneza. Tunafahamu serikali inafanya jitihada kubwa pengine lakini serikali peke yake haiwezi kuwa na kutosheleza mahitaji yote.
kabisa, Kutosheleza mahitaji.
Ukoje katika upande wa sekta binafsi?
Takwimu zenyewe kabisa zinadhihirisha kwamba uingizwaji wa watoto katika mfumo wa elimu, hasa katika mfumo wa elimu jumuishi, kwa sababu shule za watoto wenye mahitaji maalum bado sio nyingi sana. Ni almost 10% katika 100%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna tu ambayo ya uingizaji wa watoto pia katika tunasema enrollment bado iko chini. Kwa shule binafsi na taasisi binafsi ambazo zinatoa elimu kama kwa watu wengine ambao ni regular schools, hawana mwamko na bado ni changamoto kwao kwa ajili katika kuweza kufanya hiyo biashara, kwa sababu shule binafsi ni biashara iliyo kamili. Hawaoni tija kuweza kufungua shule za watoto wenye mahitaji maalum, ziwe jumuishi au ziwe maalum, si kitu ambacho wanakiweka kipaumbele. Yes.
Sasa na mwamko wa jamii ukoje katika kusaidia watoto hawa wenye mahitaji maalum katika kupata hii elimu? Ukoje mwamko wao?
Kwa serikali tukichukulia kama jamii, tunaweza kusema serikali inajitahidi kwa sababu imetengeneza shule katika mikoa mbalimbali. Tunaweza kusema kwa mfano Dar es Salaam hapo tuna Sinza maalum, tuna Buguruni Malapa, tuna Huru Mchanganyiko, ziko shule za namna hiyo za msingi. Lakini kwa mikoani tunaweza kuzungumzia kwa mfano Dodoma kuna viziwi pale Kigwe pale kuna Bwigili pale vipofu watu wanasoma. Tunazungumzia Tanga pale zipo shule, Chuda, Majani Mapana, shule zipo na watoto wanaenda. Lakini jamii kwa ujumla haijawahi kusisimka kuona kwamba mtoto mwenye mahitaji maalum, tukizungumzia mlemavu, maana tukisema mahitaji maalum ni mlemavu, kwamba anatija, kwamba anaweza kapelekwa shule na akaweza kaproduce kwa ajili ya kuondoka na hali ya utegemezi na kujitegemea mwenyewe na kusaidia wengine.
Sawa sawa. Pengine changamoto ambazo jamii inazipata Katika kuhakikisha kama basi zinakabiliana na tatizo hili la watoto kutokwenda katika shule hawa mahitaji maalum ni zipi hasa pengine?
Changamoto ziko nyingi ndugu mtangazaji, nafikiri tunaweza tukazitaja chache. Tukizungumzia miundombinu. Miundombinu, unajua tunapozungumzia kwenye elimu maalum tunazungumzia kundi la watu ambao wana mahitaji maalum. Kuna vipofu, kuna viziwi, kuna wenye mtindio wa ubongo na kadhalika. Lakini unaweza kuona katika swala kwa mfano la miundombinu bado ni changamoto. Miundombinu katika mfumo wa madarasa, lakini unaweza kuona miundombinu katika masoko na maduka mbalimbali. Hawa ni wateja ambao tunahitaji kwamba waingie kwenye maduka yetu na wheelchair zao, lakini unakuta umejenga ngazi katika duka lako, anashindwa kuaccess na kuweza kufikia huduma ile. Lakini unaweza tukaangalia hata ujenzi wa barabara. Wakandarasi sidhani kama wanaona kuna haja ya kuweka alama za kwamba aweke onyo kwamba hapa njia hii wanapita vipofu, kwamba atatumia ile white cane, kwamba tumwekee alama yake. Je, kuna sehemu ambako madereva wameonyesha kwamba kuna sehemu wanapita viziwi? Kwa unakuta kwamba ni baadhi tu ya maeneo ambayo labda ni shule au huduma inatolewa pale ya viziwi, labda shule kwa mfano Buguruni Malaba, unaweza kukuta kuna alama hiyo, lakini sehemu zingine za barabara na wale wanataka kutembea na kutafuta riziki.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kifupi sana, nini kifanyike kuhakikisha kwamba basi watoto hao ambao wanahitaji maalum wanafikia ndoto zao? Kwa kifupi sana.
Kwanza elimu itolewe kwa wananchi, kwa sababu tukishakuwa na elimu nadhani haya mambo mengine yatafuata. Wazazi na jamii kwa ujumla wapate elimu kwamba mtoto mwenye mahitaji maalum ana haki ya kufikia elimu kama walivyo watoto wengine na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tupate elimu tu ya kutosha kwa jamii ili tuweze kusogeza.
Sawa sawa.
Yes.
Nikushukuru sana.
Naam, asante.
Naam, mtazamaji, huyu alikuwa ni Charles Ngoli, mtaalamu wa elimu maalum, tukizungumza naye kuhusiana na mwamko wa jamii kusaidia watoto wenye ulemavu katika kupata elimu. Na sasa basi turejee studio kwa ajili ya kupata matangazo.